To my channel. And also press this bell icon.
Yes bwana, hujambo na karibu sana mwanafamilia na mdau wa Sanga TV katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Machi 9 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe, kama ndio mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako siku hii ya leo. Na katika meza ya magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru kweli daima, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Sport Extra, gazeti la Taifa Tanzania, gazeti la Nipashe, pasipo kulisahau hili ni gazeti la Champion pamoja na gazeti la Machinga. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti la Mwanaspoti, wao ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili, na kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa Dar es Salaam Yanga Afrika, na muona Mudathir Yahya pamoja na Clement Mzize, na habari hii nasema no Pacome no problem, no Pacome no problem. Azizi Mda waizima Namungo, Yanga yarejea kileleni, Aucho ashtua. Katika ukurasa wa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni mara baada ya matokeo ya ushindi wa goli 3-1 Young Africans ikiwa katika dimba la Majaliwa Stadium huko dhidi ya Namungo ambako iliweza kupata ushindi na mechi ikaweza kumalizika kwa Young Africa kuweza kuibuka na ushindi wa goli 3 na ikaweza kupanda katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Mpaka sasa hivi msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kwa zile timu tano za juu, Young Africans inaongoza msimamo ikiwa imecheza timu mechi 17 alama 46. Azam FC mechi 20 alama 44, huku Simba mechi 16 alama 36, Coastal Union mechi 19 alama 27 na Tanzania Prison mechi 19 alama 27. Huo ndio msimamo wa Tanzania Premier League. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema weekend ya mabingwa Simba dhidi ya Coastal Union zitaumana, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Rekodi za Friji kuvunjwa Man U, huku habari nyingine ikiandika Dube aitia shoti Azam FC, Dube aitia shoti Azam FC, na kwa Chama Aziz Ki lolote litatokea. Chama pamoja na Aziz Ki lolote litatokea, mabosi wote sasa wakuna vichwa, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Huko Ulaya usisinzie. Lakini pia habari na nyingine inaandika mashujaa hao Simba tunawataka, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti, habari nyingine katika gazeti hili la Mwanaspoti naandika ratiba ya Tanzania Premier League leo hii, Mtibwa Sugar kuweza kupiga dhidi ya Tanzania Prison majira saa 10 kamili za jioni katika dimba la Manungu Complex, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans na sio mwingine ni Maxi Mpia Nzengeli, na habari hii inaandika Yanga kileleni ni baada ya kuweza kuichapa Namungo, huku Aziz Ki akiendelea kuweza kutupia, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Gazeti la Nipashe linaandika Simba Coastal Union kuweza kumaliza ubishi na Haaland aeleza hisia kutoa kwa mataji matatu, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na habari hii inaandika Yanga yaichakaza Namungo goli 3-1, huku Yanga yapata pigo kwa Aucho Mgunda atajwa kuweza kuchukua mikoba ya Singida Fountain Gate, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 9. Machinga Sport linaandika Coastal Union Simba hatoki Mkwakwani leo hii, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 9. Gazeti la Machinga linaandika Simba kukipiga leo dhidi ya Coastal Union, huku Yanga Afrika yapaa mpaka kwenye kilele cha msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Machinga sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari hii inaandika Yanga yaibuka na ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Namungo. Yanga yaibuka na ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Namungo, huku Yannick Bangala Litombo afiwa na baba mzazi, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naangazia gazeti la Tanzania News katika upande wa michezo na burudani. Habari kubwa katika gazeti hili na ambalo limeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele, kuna habari picha hapa ikimuonesha habari picha ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Young Africans sio mwingine ni Augustine Okrah, na habari hii inaonyesha matokeo ya ushindi wa hapo jana ambapo imeweza kumcharaza goli 3-1 Namungo FC, na habari hii inaandika Yanga haikamatiki yarejea kileleni baada ya kuweza kuichapa Namungo goli 3-1, huku sakata la Prince Dube laingia sura mpya na Coastal Union wapa kuweza kuipiga Simba katika mshono, inaandika gazeti la Tanzania News katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Tanzania News sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Tanzania Yetu, kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Young Africans, na habari hii inaandika Yanga warudi kileleni yaichapa Namungo goli 3-1 katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba ya tamba, maandalizi ya kuwakabili Coastal Union leo hii yamekamilika, huku habari nyingine ikiandika Arteta afunguka kuhusu Arsenal ya sasa, huku habari nyingine ikiandika Simba dhidi ya Coastal Union leo hii Mkwakwani hapatoshi, linaandika gazeti la Tanzania Yetu katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Taifa Tanzania. Habari kubwa katika gazeti hili la Taifa Tanzania katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni baadhi ya watendaji, lakini pia yupo Ahmed Ali ambaye ni afisa habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Ahmed Ali ahubiri umoja wasiokubali kugawanyika. Ahmed Ali ahubiri umoja wasiokubali kugawanyika, huku Ramadhan Brothers wapokewa kwa heshima, linaandika gazeti la Taifa Tanzania katika ukurasa 6. Na gazeti la Taifa Tanzania linaandika Julio kutangazwa kocha mpya Singida Fountain Gate, linaandika gazeti la Taifa Tanzania katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Taifa Tanzania sasa mikononi mwangu niliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni afisa habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali, lakini pia wapo wachezaji kikosi cha Young Africans, na habari hii inaandika Yanga ni mbele kwa mbele yaituliza Namungo kwao, huku Tanzanite kurusha karata leo na Chaneta kumsaka mrithi wa Rose Msiki, linaandika gazeti la Uhuru kweli daima katika ukurasa 6. Coastal Union na Simba kazi kazi, huku the Ramadhan Brothers watua nchini na Babla Aula Orlando Pirate katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikiwaonyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika pamoja na Namungo FC, na habari hii inaandika Yanga imedhamiria yaichapa Namungo FC goli 3-1 yarejea kileleni, huku habari nyingine ikiandika Simba mtihani mwingine leo hii Mkwakwani, Simba mtihani mwingine leo hii Mkwakwani, na Tanzania ya Uganda dimbani leo mchezo ya Afrika. Billnass mtoto amenifanya ni waheshimu Wanawake, linaandika gazeti la ni Habari Leo katika ukurasa 6. Na mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.